Huyu Kalonzo hana haja ya kampeni. Life vile imechapa Wakenya, wanajua tu hata bila Kalonzo kusimamisha dogi pale. Tunapiga kura tu. Kalonzo hata si campaign, hata campaign kabisa. Life vile imetuchapa tosha. Ama kampeni kusema nini? Gachagua, tulidhani Gachagua kumbe hafai. Gachagua kumbe ni mmoja mzuri sana. Juu yeye peke yake ndo sasa opposition leader. Mr. Speaker, mimi nasikitika sana. Ikiwa ile jamii ilikuwa inaaminika kuwa imesoma sana Kenya hii, wamekuwa sasa wanapiga siasa kama wa jamii nyingine ambayo ikwenda shuleni. Tulipewa ministry tatu peke yake. Kuna wakati last time Wagiriama walikuwa na ministry nne na kushangilia hivi vile Wajaluo wanashangilia ministry tatu. Na huwezi compare Wajaluo na Wagiriama. Kwani tumechizika pande gani? Jamaa anasema sisi tuko serikali. Tuko serikali na tuko na ministry tatu, Wakikuyu wanazo kama nane. Tuko serikali saa ngapi ama tuna akili gani? Ikiwa mfadhili wa Raila amepatikana namba 2 dunia nzima kwa ufisadi, huyu Raila atakuwa aje chairman wa AU? Surely. Ama tunafurahishana nini hapa? Huyu Kalonzo hana haja ya kampeni. Life vile imechapa Wakenya, wanajua tu hata bila Kalonzo kusimamisha dogi pale. Tunapiga kura tu. Kalonzo hata si campaign, hata campaign kabisa. Life vile imetuchapa tosha. Ama kampeni kusema nini? Gachagua, tulidhani Gachagua kumbe hafai. Gachagua kumbe ni mmoja mzuri sana. Juu yeye peke yake ndo sasa opposition leader. Watu wote wameregea kwa serikali vile wanasema hao. Kwa hivyo Kalonzo wacha tulie, hizo nguvu zake aweke. Yeye si lazima hata Kalonzo ajiuze. Si tutaenda tuangalie pale yuko tuweke kura tu. Ama vipi? Kwa nini naudhika namna hii? Kuna wakati kulikuwa na mkutano Kondele. Mr. Speaker, mkutano ilifanywa Kondele, rais akahudhuriwa. Wajaluo tulikuwa tunaganywa 200 shillings. Jamaa alishangilia na hiyo 200 mbaya sana. Mpaka gari ya rais ililindwa na watu na raia sababu ya 200 bob. Tunaelekea wapi? How long will this take? Ukiwa mzalendo wa nchi, uzalendo si ati wewe, uzalendo ni kuwa penda nchi yako. Ukipenda nchi yako, uongozi ikiwa mbaya, sema ni mbaya. Ndio uzalendo. Wewe unasema wewe ni mzalendo, mzalendo kitu gani na uelewe uongozi unaenda vipi? Uzalendo kwani nini uzalendo? Mtu asije akaongea kuhusu uzalendo kama hajui maana yake. Uzalendo ni upende nchi yako. Na ukipenda nchi hata kama ushazeeka, ombea wale wanaokuja wapate nchi iko sawa. Wajua kuna watu wengi wamepoteza matumaini na maisha. Sasa wanaona hata wakiingia kwa mtaro ni sawa. Hapana, kuna wengine wanakuja.
Dakika 4, saa 12 na dakika 7.
Wabunge nawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Mr. Speaker, nakuheshimu katika ule muda umenipa, nitautumia vile inavyotakikana. Nikiingia kwa mada nasema hivi. Mwanzo ninaanza na hii ya kusema nanio hii ya mada ya Mr. Osman ya kusema Kalonzo yeye amelala na Gachagua anazunguka kikampeni. Mimi cha kukuambia ama kuambia wanabunge, huu si wakati wa siasa, na mwenye kukimbia huwa ni yule mtu muoga. Ukiona mtu ametulia, achana naye. Ni kama vile unavyojua, ukiona mtu si msemi sana, muogope kwa njia nyingine. Ukweli ni kwamba kuna watu wanachukulia Kalonzo kama muoga, lakini upate kuelewa kuna jambo, kuna kitu kinaitwa hekima, na hekima inapokuongoza mtu wa kawaida hatakuelewa, kwa sababu unatumia ile hekima yako isije ikapotea bure. Solomon alipoulizwa unataka nini, alisema nataka wisdom. Kwa nini akasema hivyo? Na kuna vitu ambavyo vya muhimu, kwa sababu hekima ni kitu muhimu sana. Na hata katika watu ukienda kotini, unaposikiza wakili anapokuwa anaongea mbele ya jaji, atakayeongea maneno kwa kufuatanisha pa, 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 hatasikizwa huyo.
Lakini mwenye anaongea word at a time, huyo ndiye mtu atasikizwa vizuri, maanake anatoa habari zenye zitafikia jaji katika masikio yake. Kwa hivyo katika kukimbia kwake kusema Kalonzo kwa nini asikimbie na kuanza kukampeni wakati bado hujafika, utakapofika, maanake hii inafanyika saa hii, anatengenezewa ground. Hii ground inatengenezwa, hamtaweza kujua vile itakuwa. Kama vile Mudavadi alipokuwa anaingia katika ninio muungano wa Ruto, alisema kutakuwa na earthquake. Kwa nini alisema hivyo? Maanake aliangalia akaona hapa ground imetengenezwa. Kwa hivyo atakapoingia tu support yake kidogo tu hivi itampeleka Ruto katika State House. Naye yeah. Si ilimpeleka State House. Si ilimpeleka State House, ukweli ndio huo. Unacheka nini sasa? Ilimpeleka State House. 2022 ilimpeleka State House. Yeah. Wajua watu wengine hapa kuelewa kwao ni vigumu. Na ndio maana kuambia hivi, hata watu wengine hapa ambao walikuwa ni ODM, wao walijiunganisha na Ruto baada ya kusikia ngapi? Baada ya kusikia Raila ameungana na Ruto. Lakini kama ungekuwa wewe ni mtu mwenye hekima, ungempatia baada ya Raila kuingia katika State House, katika serikali, ungempatia muda wa mwaka mmoja ama mwaka mmoja na nusu, uangalie uone basi baada ya Raila kuingia pale serikalini, je, ameleta manufaa gani? Ndiposa uangalie basi mwananchi kweli hapa mwananchi hapa amefaidika, ujiunge na serikali hiyo, hata hakuna lawama kabisa. Lakini ati wewe umesikia Raila ametangaza kuwa hati ameingia katika serikali na amepeana wataalamu. Wataalamu sio wewe, wanaokula ni wengine, wameingia pale kwa serikali. Unadaisha ati wewe siku hiyo na wewe unageuka unaingia katika serikali ya UDA na ulikuwa ODM. Hiyo huo ni unafiki. Huo ni unafiki, wacheni niwaambie, hizo ni akili ambazo ni akili duni. Tuseme ule ukweli. Jaribu kupatia mtu muda, uangalie baada ya mtu kufanya hivi na kuungana na serikali, je, ni manufaa gani imetokea? Umelipata? Ufisadi kama ni ufisadi wa Ruto, sio mimi nimeanza kusema mambo ya ufisadi. Hiyo inajulikana hata katika media, katika world nzima, yani katika ulimwengu mzima inajulikana kwa yeye ni mfisadi. Na ninaposema hivyo, kama hali tunapopitia hapa, mimi kusema ule ukweli, kukatwa ushuru nilikatwa 25,000. Hii nilikatwa 25,000. Hiyo pesa yote mimi ni mimi peke yangu, na huyu kuna huyu na kuna yule mwingine pale. Hiyo ni pesa ngapi? Halafu mnasema ati serikali inafanya kazi gani na kazi haionekani? Yaani matripu, ni matripu kwenda nchi za nje. 72 trips akienda nje, halafu mnasema mtu si mfisadi. Haifai hiyo.